Habari ya kwako mtazamaji wa G24 Swahili, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu kila siku zinazokujia hapa kwetu, lakini asante sana kwa kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbali mbali. Leo niko na taarifa kutokea China na Irani zinaiomba Afghanistan kuondoa marufuku yake ya wanawake kufanya kazi na kusoma, lakini pia China yawekea vikwazo kampuni mbili za Marekani za masuala ya ulinzi, na serikali ya Somalia imesema imewaua wapiganaji 350 wa Al-Shabaab katika operesheni tofauti. Taarifa ya mwisho inatoka Uganda, imesema imetuma wanajeshi DRC. Wanajeshi wa East Africa Community wamegawana sehemu za kushika doria. Huu ni mjumuiko wa taarifa zetu kutokea kwetu G24 Swahili. Karibu. Taarifa ya kwanza leo inatoka nchini Uganda, inasema kwamba ipo tayari kutuma wanajeshi wake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupambana na kundi la waasi la M23. Vyombo vya habari vya Uganda vinaripoti kwamba mkutano wakuu wa wajeshi kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekubaliana kwamba wanajeshi wa Uganda watashika doria katika sehemu za Bunagana, Kiwanja, Rutshuru na Mabenga. Viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki waliamuru waasi wa M23 kuacha vita na kukumbatia mchakato wa kisiasa wa kuleta amani nchini DRC. Waasi hao hata hivyo wamekataa ushauri huo na kuendelea kupigana na wanajeshi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakuu wa majeshi wa nchi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki walikubaliana kwamba ni lazima waasi wa M23 waondoke Rutshuru, kiwanja cha Bunagana ifikapo Machi 30, 2023. Lakini kulingana na vyombo vya habari vya Uganda, wanajeshi wa Uganda wataingia DRC kwa ajili ya kupambana na M23 ifikapo mwishoni mwa mwezi wa Februari. Na serikali ya Somalia imesema kwamba wanajeshi wake wanaungwa mkono na washirika wake wa kimataifa na wanamgambo wa kikoo wamewaua takriban wanamgambo 350 wa Al-Shababu na kujeruhi dozen zaidi katika operation tofauti katika maeneo kusini ya kati. G24 Swahili haikufanikiwa kuthibitisha ripoti za idadi ya vifo na hakukuwa na majibu ya haraka kutoka kwa kundi la Al-Shababu kupitia msemaji ama mtandao wake. Kwa mujibu wa maafisa wa Somalia, jeshi la kitaifa la Somalia lilifanya operation mjini Hiran katika jimbo la Hirshabelle, Mudugi jimbo la Galmudug na eneo la Lower Juba katika jimbo la Jubaland. Na katika mkutano wa wanahabari mjini Mogadishu, naibu waziri wa habari wa Somalia Abdirahmani Yusufu Abdalla amesema katika eneo moja la Hirshabelle zaidi ya wanamgambo 200 wa Al-Shababu wameuawa. Wizara ya biashara ya China imetangaza kuziwekea vikwazo kampuni mbili za Marekani za masuala ya ulinzi kwa kuiuzia Taiwan silaha, ambapo imezipiga marufuku kuingiza bidhaa China ama kufanya uwekezaji wowote na taifa hilo. Hatua hiyo imechukuliwa ikiwa ni zaidi ya wiki moja baada ya China kuahidi kujibu mapigo kwa Marekani baada ya kutungua puto ambalo liliaminika kufanya upelelezi ambao uliruka katika sehemu kubwa ya Marekani. Katika taarifa, Wizara ya biashara China imesema kampuni ya Lockheed Martin Corp na Raytheon Technology Corp na kitengo chake cha makombora na ulinzi vimepigwa marufuku kujihusisha na uingizaji ama usafirishaji unaohusiana na China ama kufanya uwekezaji wowote mpya nchini humo. Kampuni zote hizo zinakatazwa na sheria za Marekani kuuza silaha zinazohusiana na teknolojia za China. Taarifa ya mwisho inasema China na Iran zimetoa mwito kwa taifa jirani wanaoelewana nalo la Afghanistan kuondoa marufuku ya wanawake kufanya kazi na kusoma. Mwito huo umetolewa katika taarifa ya pamoja katika kipindi cha kukaribia mwisho wa ziara ya Beijing ya rais wa Iran Ibrahim Raisi, wakati ambapo mataifa hayo mawili yamejihakikishia ushirika wa karibu katika masuala ya kiuchumi na kisiasa na kupinga viwango vya nchi za magharibi vya haki za kibinadamu na demokrasia.
Toka kuchukua madaraka ya Afghanistan Agasti 2021, Talibani imepiga marufuku wanawake na wasichana kusoma katika vyuo vikuu na shule baada ya darasa la sita, ambapo iliwalazimisha wote waliochaguliwa kuachana na nyadhifa zao, ikiwa ni nafasi nyingine maarufu. Taarifa ya China na Irani imewataka watawala wa Afghanistan kuanzisha serikali inayoshirikisha makundi yote na juhudi zinazokandamiza wanawake. Imeongeza kusema Marekani ina washirika wa NATO wanapaswa kulaumiwa kwa hali ya sasa ya Afghanistan. Na huu ndio mwisho wa mjumuiko wa taarifa zetu kutokea kwetu hapa G24 Swahili. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa taarifa zaidi, lakini kwa habari mbalimbali kwa lugha mbalimbali, basi tembelea tovuti yetu ya www.g24tv.com.